Karibu tena mtazamaji, na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Abel, naona kuna kitu ulitaka kusema kabla hatujaenda mapumziko.
Jambo ambalo pengine ningeongeza ni kwamba ningependa kukubaliana na daktari kwamba ukiangalia nchi kama Marekani na pengine Ubelgiji, uangalie Ufaransa, wamechukua hatua ambazo wamezuia Wachina kusafiri kuelekea makwao, na wako na uwezo, wako na sekta za afya ambazo ni timamu kabisa, lakini bado wameelekea hadi kiwango cha kuwazuia Wachina kufika makwao. Kwa nini sisi tuendelee kuwakubalia kuingia humo?
Si wamesema ni sheria na hawataki ubaguzi.
Hakuna kitu kama sheria. Sheria yenyewe ya World Health Organization inakubalia nchi kuzuia kusafiri kwa aina hii wakati kuna shida kama hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Na kuna jambo ambalo pengine ningependa kusema, ukiwa na ugonjwa wa corona, hiyo virusi vya corona, unachukua muda kama siku pengine 20 bila kuonyesha nini ishara. Kwa hivyo pengine mtu anatoka Uchina, ana hizo ishara za virusi hivyo, anafika humu anakaa siku 14 kwake, anatoka anatembea tu na anaendelea kueneza. Wanasema kwamba bila ishara bado unaweza kufanya nini? Ukaambukiza wenzako. Sisi pengine hatuna huo ujumbe na ndio maana tunakubalia tu wanaingia huku. Na ile hatua ambayo imechukuliwa na rais kwanza imechelewa. Na ukiangalia hizi shida zote za kiafya ambazo hutokea kama Ebola, hakuna hatua ambazo si huchukua kama taifa kuhakikisha kwamba shida ikitokea tuko tayari. Huwa tunachungwa tu na Mungu.
Unajua hilo linanikumbusha kauli moja nilisikia awali mtu amesema, unajua kile kisa cha Noa kwenye Biblia, wakati alikuwa akiambia watu kuna mafuriko yatakuja, ingieni, watu walipuuza. Alafu kisha mambo yakaja kuharibika. Tunaomba Mungu yasije akatuharibikia hapa Kenya. Lakini je, umeona kwamba wamepata funzo lolote kufikia sasa? Kwa sababu ni leo pia ambapo tumesikia Nigeria kuna kisa ambacho kimeweza kuthibitishwa cha Muitaliano ambaye amekuwa kule na amekuwa akitangamana na watu kule. Je, unadhani kama taifa tunasema tu au kweli tumepata funzo kutokana na mambo kama haya?
Kwa kweli labda ni kosoe mwenzangu kidogo tu, kwa maana katika mlipuko wa ugonjwa wa Ebola najua kulikuwa na ile department ya Wizara ya Afya inaitwa DSRU, Disease Surveillance and Response Unit, ambayo iliweka mikakati kabambe, ikawa imehusisha hospitali nyingi sana, na hata hivi sasa najua wanajaribu kiwango fulani kutuwezesha kufika kiwango cha kuwa tayari. Ingawaje magonjwa haya ni magonjwa mawili tofauti, na njia ya kusambaza Ebola ni tofauti na njia ya kusambaza ugonjwa kama huu wa corona. Ndipo tunasema kwamba hatuko tayari kwa kiwango fulani wakati huu. Tunasema kwamba kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kusitisha uenezaji wa ugonjwa huu hadi nchi ya Kenya. Pili ni kumitigate. Mitigate hatutaweza. Tunachoweza kufanya kwa kweli ni kuhakikisha kwamba ugonjwa huu haifiki Kenya. Ndiposa Wakenya wako they're in their right to ask whether it's fair kama tutakubalia ndege ambazo zimetoka nchi ambazo kwa kweli kuna ugonjwa huu kuwasili Kenya, na sio ubaguzi. Wakenya ni watu ambao wamependa watu wa nje. Zubeida, naomba ungenipa ruhusa niseme tu kiufupi ni vipi tunaweza tukajikinga, kwa maana hatuwezi tukajua kama ugonjwa huu tayari umefika, tujaipima ama kuna itawasili. Ugonjwa wa corona inasambazwa kama ile flu, kwamba katika ile kohozi ama ukiwa after sneezing zile droplets zinasambaa kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine. Na hivi kuna zile steps tunaweza tukachukua ili tukapunguza kueneza ugonjwa huu. Cha kwanza kabisa ni basic hygiene. Kwa mfano, huwe unanawa mkono wakati wowote baada muda fulani tu unawa mkono. Kuosha mkono inakinga dhidi ya magonjwa mengi kabisa. Pili, ukiwa unakohoa ama una sneeze, ni vizuri utumie kitambaa ama katika ile armpit yako kuhakikisha kwamba kinachotoka katika mdomo wako haienei mbali. Cha tatu, ukitazama nchi ya Uchina hivi sasa, karibu kila mtu ako na mask akitembea, akipata homa kidogo ndio amevaa mask. And it's very good kuhakikisha kwamba tunajali maslahi ya wenzetu. Tukiwa na homa basi tuweze tukajikinga, tukinge pia wenzetu kama watoto wanaoishi katika nyumba zetu, dada zetu, wale wazazi wetu pia. Zile surfaces ambazo unaguza kwa mkono kila mara kama vile juu ya meza, Ni vizuri pia kwamba kila siku unaipanguza vizuri, na hii coronavirus kwa kweli ukipanguza na jik tu kidogo, basi hiwezi ikasurvive zaidi ya dakika chache. Kwa hivyo ile basic hygiene pakubwa patatusaidia. Na katika magonjwa mengi ambayo zinaenea, ni vizuri pia tutoe zile African practices ambazo the important, lakini wakati kama huu tuzipunguze pakubwa. Kwa mfano kusalimia mtu kwa mkono pia inaweza ikasababisha kuenea kwa ugonjwa kama huu. Na zile symptoms za coronavirus, kwa mfano utakuwa unapata kwamba unapata joto, unakohoa, wakati fulani unahisi kufungana mapua tu vile vile kama homa, ama unasikia koo linauma ni kama uko na zile tonsils, kama umekuwa na ugonjwa kama huo, ama wakati fulani ukienea sana basi kushindwa kupumua. Na mara nyingi ni vizuri ukiwa una ishara hizi kufika kwa daktari wako, mweze mkajadiliana moja kwa moja, akueleze kama kuna jambo la kukupa wasiwasi, haswa ikiwa kuna mtu karibu na wewe ambaye amekaribia mtu yeyote ambaye amesafiri kutoka nje. Na hivi sasa coronavirus imefika katika nchi 38. Karibu watu 82,000 wameambukizwa na karibu watu 2,800 wameaga dunia. Kwa hivyo sio jambo la kuchukulia kwa mzaha, ni kitu ambacho lazima tuiangalie kwa makini.
Na ile watu wanaita kwa kimombo sanitizer inasaidia pia katika kuangamiza virusi hivi.
Bila shaka. Na ni vizuri ingawaje sanitizer, ukitazama mikono yako uone kwamba ni safi kwa macho yako, basi sanitizer inafanya kazi. Lakini ukivitazama uone kama kuna vipengele vya uchafu, basi lazima unawe mkono kwa sabuni na maji. Naam.
Oyeyo, tunapoangalia kuna zaidi ya mataifa 50, nadhani ni 57 ambayo yamefunga mipaka yake kwa hivi sasa. Taifa la Kenya endapo halitekelezi jukumu hilo ama wajibu huo, huenda kukawa na athari gani katika uhusiano wa kimataifa, na ni nini ambacho tunastahili kufanya kama taifa ili kuzuia athari hizo?
Kuendelea kukubalia wale ambao pengine wako na hii shida kuingia ni kwamba lazima kutatokea na kesi ya corona hivi karibuni, na kama Kenya hatuna njia ya kufanya nini kuzuia kuenea. Kwa hivyo kutakuwa na shida kubwa sana. Na jambo lingine ni kwamba kuna hiyo argument wanasema kwamba pengine ni kinyume cha sheria. Inamaanisha kwamba yale mataifa ambayo pengine wangependa kuendelea kusafiri wataendelea kusafiri, biashara itaendelea, lakini sasa ile faida ambayo tunapata, tuseme pengine ugonjwa umeingia humu, ukiangalia faida ya biashara na hasara ya ugonjwa ni gani kubwa? Tutapoteza watu kwa wingi. Kwa hivyo hata kama tungependa kuendelea kupendeza yale mataifa mengine wapate njia ya kuingia humu ndani, tutapata hasara kubwa sana. Kwa hivyo ni vizuri tujiunge na yale mataifa mengine, tufunge mipaka mpaka ugonjwa ufanye nini, udhibitiwe.
Na kwamba rais amebuni kamati hii maalum, inaitwaje kwa kimombo, emergency Yeah, task hiyo committee, National Emergency Committee, kitu kama hicho.
Task force. Yeah.
Je, unadhani kwamba itasaidia katika kudhibiti hali? Sasa tutapata mwelekeo ambao unastahili katika kushughulikia swala hili?
Shida ya kwanza ambayo tulionayo ni kwamba pengine niseme kwa ukweli ni kwamba tumechelewa kutengeneza hiyo kamati. Imetengenezwa wakati ambapo pengine ugonjwa umeenea sana. Na hii kamati Kenya kuna shida moja ambayo tuko nayo, ile uwezo, kutokuwa na uwezo wa kufanya kitu, incompetence. Ukiangalia si lazima rais angeingilia jambo hili ndio lifikie mahali limefika sasa. Akona mawaziri ambao pengine wangeanza kushughulikia ile jambo kitambo sana. Lakini sasa ubaya ni kwamba tuko na watu ambao hawaelewi jambo ambalo wanafanya. Waziri mmoja siku zimepita kadhaa alimweka mtu kwa board ambaye alikuwa amekufa. Hata hakufanya uchunguzi kujua kwamba jamaa amefanya nini, ameaga dunia. Aliambiwa kwamba huyu jamaa umemweka kwa board alishaaga dunia kitambo, pengine miezi 6 ilikuwa imepita. Hiyo ndio quality ya wale mawaziri ambao tuko nao. Kwa hivyo hii task force, rais akifuatilia peke yake, pengine asaidiwe na watu wengine kuhakikisha kwamba wamefanya kazi. Lakini ile Kenya tunayojua ni kwamba lazima watu wasukumwe, wasiposukumwa Wakenya wataumia. Lakini tena unajua wananchi hupata quality ya viongozi ambao wanawapigia kura. So this is what we have. Hawa ndio tulipigia kura.
Na daktari, kabla hujachangia, awali tulikuwa tumeuliza kwenye mtandao, unamwamini nani zaidi katika kupata taarifa kamili kuhusu virusi vya korona? Sikizeni takwimu hizi. 3% wanasema ni serikali. 3 pekee ndio wanasema wanategemea serikali kupata taarifa za kweli na kamili.
3%.
3%. 21% wanasema vyombo vya habari. 46% wanasema mtandao na marafiki. 30% wanasema hawamwamini yeyote. Hiyo inakuambia nini?
Wakenya hawana imani kwa serikali yao.
Na serikali ndio tunategemea wakati kama huu kutupatia taarifa. Je, ni nini hasa ambacho hicho Wakenya wanahisi kwamba kinakosekana kuhusu virusi hivi vya korona?
Zubeda, ni historia yetu ya kutokuwa wazi na watu wetu. Mara kwa mara tunakana maneno ambayo baadaye yanatokea kwa ya kweli. Mara kwa mara tunasema jambo ni hivi, baadaye inatokea kwamba iko tofauti. Na ni muhimu sana kwamba serikali sio tu katika jambo hili liwe linazungumza waziwazi na Wakenya, kwa maana sisi ni watu ambao we understand. Kwa hivyo ni muhimu kwamba serikali iwe na ile tabia ya kutueleza waziwazi kinagaubaga kwamba jambo ni hili na ni hili, tufanye hivi, tufanye hivi. Hivi sasa najua katika serikali huwa kuna tuseme vipande viwili ambavyo vinavutana. Kuna wale hata hivi sasa katika serikali ambao kwa muda kabisa wamesema tusikubalie ndege kama hizi, tufunge mipaka yetu, tufanye mambo ambayo kwa kweli italinda nchi yetu. Lakini pia kuna wale ambao wanahofia kwamba wakifanya hivi itapunguza ile uhusiano kati ya Uchina na Kenya, bila kuangalia kwamba ile gharama tutakayoichukua kama nchi, tutakayoibeba kama nchi, tukikubalia virusi hivi kuingia katika nchi yetu itakuwa kubwa zaidi. Na nafikiri hivi sasa vile rais amezungumzia swala hili, kila mtu kidogo ameanza kuelewa kwamba hakuna njia ingine ila ile ya kuhakikisha kwamba we protect our country.
Unataka kusema la mwisho kabla tufunge?
Jambo la mwisho ni kwamba pengine Wakenya tunafaa kuwa macho sana, tujikinge sisi wenyewe na tuzidishe maombi, sababu hatuwezi tukategemea serikali yetu ituchunge. Kwa siku za hapo mbeleni tumeona serikali ikikumbwa na majanga kidogo tu wanashindwa. Serikali ya Marekani ilipeana ujumbe kwamba alert kwamba kungekuwa na terrorist attack. Ukizunguka katika mahoteli hapa ni mahoteli kidogo sana, chache sana ambayo wamechukua hatua fulani kujaribu kukinga wale watu ambao wanaenda hapo. Kwa hivyo Wakenya sisi wenyewe ndio tuwe na jukumu letu kwetu sisi kujichunga. Yale maneno yote ambayo daktari ametuambia tuzingatie hayo na tuombe Mungu.
Daktari ametufunza. Naam. Sasa hii niwapokeze mkono ama nisiwapokeze? Unajua sasa mimi mwenyewe nimekuwa na tahadhari.
Zubeda, ningependa sana kukupokeza kwa umbali tu.
Sasa tuambiane kwa sasa hii ni kupungiana mkono tu.
Naam, naam.
Tu tahadhari. By the way, unajua tunaweza fikiria ni mzaha, lakini ni mambo ambayo ni muhimu tu yazingatie, kwa sababu tunatangamana na watu ambao wamesafiri katika mahoteli bila kujua, katika teksi bila kujua, katika maduka ya jumla bila kujua.
Ni serious.
Hivyo ni vizuri tuzingatie usafi wetu pia, kuosha mikono na kuzuia yale mambo mengine ambayo umetuelimisha.
Naam.
Victor Ng'anyi, shukran sana kwa kuja kutuelimisha kuhusu swala hili, na pia tumekuwa naye Abel Oyeyo, shukran sana. Onchari, shukran sana pia kwa kuja.
Asante.
Narudi muda usio mrefu na awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, na kusihi usiondoke.